HIGUAIN Media, burudani kwa wote.
Ni Higuain Media, mimi ni Captain Elmila Grosso, nipo na Kevin nyuma ya kamera, na hii ni mechi ya Alliance dhidi ya Regideso. Wacheza dakika 35 ambazo zilibaki kwenye mchezo huu ambao ulileta purukushani za hapa na pale ambazo zilifanya mchezo ukawa umetamatika ndani ya dakika 55, na hii ni Black Stars, uzi nambari 17 mgongoni, anasimama nyuma ya mpira, na pale ambapo ulipoishia ndipo tunaanzia sinema yetu ambayo itakuwa ni safi kabisa. Regideso Bito wakiwa wanakuja kwa ajili ya kutafuta pointi moja kuendelea na mashindano ya watoto wadogo championship, lakini Alliance wakiwa wanakuja kutafuta ushindi ndani ya dakika 35 kuhakikisha wanaendelea na mtanange huu ambao ni mkali kweli kweli, moja kati ya ligi ambazo zitakuwa na upinzani mkubwa. Hapa ndipo tulipoishia, na karibu sana ndani ya dakika ni 35 kwenye uwanja huu wa Baba Juma, Regideso dhidi ya timu ya Kajonde Bito. Cheza Kaskil anayo mali bara, anajaribu kuweka pembeni huku Zimbwe, mali inapita Tony Cruz, mashine ya kazi anaucheza sifuri na kabumbu itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Bito Regideso. Davma anamwekea Esambo, Captain Fantastic, jaribu kukota mali, anaucheza katikati, Msombwa Ngomu anamwekea tena Captain Esambo, anamdanganya vizuri, anamwaga maji katikati kule, anafanya block tayari Tony Cruz, na itakuwa ni corner kick. Ene corner kick. Na hatari anacheza kule Esambo, Onana anacheza kule Guillaume Bito anakataa tayari Zimbwe, cheza vizuri sana Donald Victor anacheza kule Kaskil anafanya block. Niyongabo Aaron na tayari Onana mashine ya kazi anachukua kabumbu ile, chukua mkononi na anaianza kule. Davma anajaribu kucheza lakini Gata anaiweka pembeni kule Bita, cheza vizuri sana Kaskil pana kwenye mpira Jafet Kapalata ondoka na mali ile, anawekea pembeni kule Chama. Chama bara nayo mali, anachezewa faulu tayari na itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Regideso Bito, wakati purukushani zinasikika. Anachezewa faulu tayari Mohamed Zimbwe Hussein, na mpira utakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Regideso Bito, wakati matokeo bado ni 0-0. Simama nyuma mpira Jafet Kapalata anamwekea pembeni huku Zimbwe Mohamed Kangeta die anamkataa vizuri sana Kapalata Jafet, mwaga maji pembeni kule Samu anafanya block, cheza Guillaume Bita anaicheza nje na kabumbu itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Alliance. Wanaanza tayari Zimbwe Mohamed, Zimbwe anaingia kule, achezewa foul tayari na Eoba Esambo, na itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Regideso Bito tena, vikosi viwili vikiwa ni vikosi ambavyo kidogo vinasuasua ukiangalia tofauti na kile tulichokiona mwanzoni tu. Simama Mikalos nyuma ya mpira, ikiwa ni dakika chache ambazo zitaamua Alliance waendelee na mashindano, aidha Alliance waweze kuondoka moja kwa moja na kuachia wenye vyao kuendelea na haya mashindano ya championship. Cheza kule Mikalos anacheza vizuri sana golikipa, na itakuwa ni corner kick. From free kick to corner kick. Anaenda tena Victor Donald, fundi wa kabumbu, lakini Alliance wote na Regideso, aina ya vikosi ambavyo tunavishuhudia ni vikosi ambavyo sio vikosi ambavyo Zimbwe Jafet cheza kule Zimbwe Fred ondoka na mali Fredi, bado kabumbu inaishi, anakimbia vizuri, hatari kwenye lango la timu ya Alliance. Bara nayo mali Fredi anamwaga maji katikati, anakataa Tony Cruz, Mashine ya kazi, chipukizi bora huyu wa ligi ya Kasako round 4, Chama Clatous, cheza ndivyo sivyo, mali na dunda ile. Tony Cruz aliwe kucheza lakini offside tayari. Araujo alikuwa nyuma tayari. Esambo Eoba na akamecheza ndivyo sivyo, wanamwanza kule Alliance wakiwa pungufu ya mtu mmoja. Zimbwe cheza katikati, anawekea Chama. Chama jaribu kuwakaanga kule, anakata umeme Kajonde na Kabumbu, itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Alliance. Chama anamwanzia Zimbwe Mohamedi, anaucheza katikati, anakataa Kolola Esambo, ondoka na mali. Zimbwe Mohamedi cheza vizuri sana. Tony Cruz, Donald Victor, Zimbwe Mohamedi anakataa. Asokolo naweka pembeni kule, Freddy hatari kwenye lango la timu ya Alliance, offside tayari na hatari wanaanza. Zimbwe Mohamedi, Victor Donald kokota mpira ule, anajaribu kucheza Kaskil, anafanya block. Kaskil kata mali ile pembeni, Bita anapoteza mali. Chama ficha mali ile, kokota mali, cheza ndivyo sivyo, anakataa, anacheza kule Aaron Niyongabo, cheza ficha mali ile, Tony Cruz cheza pembeni kule, Victor Donald fundi wa kabumbu anaweka boli katikati huku anaucheza Guillaume Jafet Kapalata Meikalus anatuliza boli. Jafet jaribu kucheza kule, cheza ndivyo sivyo, De Baba anacheza Araujo, weka katikati pale Donald Victor anaukosa ule. Vita Guillaume Araujo anaweka katikati, Zimbwe Mohamed naiweka kule Guillaume Jafet ficha mali na hatari Bita Guillaume anatoa nje. Tony Cruz cheza ndivyo sivyo, ni mpira wa kurusha kwa faida ya timu ya Regideso Bito. Endapo mchezo utatamatika kwa matokeo ya 0-0, Alliance wanaweza wakaiaga mashindano. Freddy mali na picha ile, Esambo anaucheza kule nje. Mali ni off target na chukua mali tari Onana. Zimbwe Mohamed alikuwa chini, lakini anafanya nini baada ya timu kucheza nusu na wanatafuta ushindi tu. Na wanza pembeni kule Niyongabo Aaron cheza pembeni huku Chama kwenye njia za kupita Mikalos cheza ndivyo sivyo, golikipa na kabumbu itakuwa ni corner kick. Mikalos anasimama nyuma ya mpira, anacheza kona katikati kule Mikalos Jafet nje, amelala golikipa, lakini sioni kama kuna mazambi yaliyochezewa. Anaucheza katikati kule, unaenda ndivyo sivyo. Asokolo Kake mekea kwenye njia za kupita kule, cheza vizuri sana, ondoka na mali Onana, cheza vizuri sana, fantastic. Zimbwe Weka pembeni kumtafuta Chama Clatous. Chezewa foul tayari na Kolola na mali itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Alliance. Niyongabo Aaron anasimama nyuma ya mpira kwa ajili ya kucheza free kick. Subiri tuone Niyongabo Aaron anachezaje. Anacheza Niyongabo Aaron! Mikalos! What a place! Cheza ndivyo sivyo, brother face to face. Mali ilikuwa tayari imempita golikipa, lakini Mikalos anashindwa nafasi ambayo hii nafasi atakaa na iota hii kila siku, nafasi ambayo unajiuliza nani yupo golini. Angemwona golikipa alivyocheza tu angeuzuia tu. Cheza ndivyo sivyo, golikipa Kolola, Davma Sambo, cheza ndivyo sivyo, Asokolo Bitagiyom Esambo, cheza katikati, anakataa Araujo, Davma cheza kule, alipo kumtafuta Freddy, cheza vizuri sana Zimbwe Mohamed, mali ya kurusha kwa faida ya timu ya Alliance. Jafet Zimbwe anaweka katikati ya uwanja, Chama na amechezewa tayari foul Guillaume Bita. Anaanza Francois anacheza kule, anakataa Araujo. Jafet Kapalata cheza tena, Araujo anacheza mali ile, De Baba anamkata vizuri, cheza upande wa pili huku Tony Cruz, mashine ya kazi, anakutana na Francois Kolola na mpira tayari umezama nje, itakuwa ni ya kurusha kawaida ya timu ya Regideso Bito. Arusha Davma Zimbwe cheza vizuri sana Jafet Kapalata cheza ile, chezewa faulu tayari. Amecheza ndivyo sivyo Jafet anaanza kule Zimbwe anakataa vizuri kwa Jahadhi Guillaume Davma cheza pembeni huku Araujo cheza vizuri sana Davma kutana na Jafet Kapalata fundi wa kabumbu, cheza ndivyo sivyo, chezea ndivyo sivyo Davma. Zimbwe cheza ndivyo sivyo, na mpira utakuwa ni goal kick. Ikiwa bado matokeo ni 0-0 ndani ya uwanja huu wa Baba Juma, uwanja ambao unamilikiwa na timu ya Chipukizi FC, lakini moja kati ya uwanja ambao ulisababisha ligi ya watoto wadogo kusimama baada ya purukushani ambazo zilikuwa ni nyingi. Tony Cruz cheza boli kule, Francois Kolola Davma anashindwa kuiongezea ile na mpira umezama nje tayari. Jafet rusha kule, Tony Cruz naweka katikati kule, cheza vizuri sana golikipa. Mashabiki wanamwambia lala, Araujo cheza ndivyo sivyo, ni center Niyongabo Aaron, cheza ndivyo sivyo, na mali tayari imezama nje, itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Regideso Bito. Moja kati ya mechi ambazo tulizishuhudia zikiwa na purukushani, lakini hii leo ni kama hazijakaa kwa asilimia za kutosha. Possession ya mpira ni kwamba imepotea hivi. Guillaume, Tony Cruz, Jafet Kapalata ondoka na boli, jaribu kuondoka vizuri, hatari kwenye lango ya timu ya Regideso, cheza vizuri sana, mashine ya kazi na mchezaji wa zamani yule wa timu ya Leodika. Mpira utakuwa ni wa kurusha kwa faida ya timu ya Alliance. Cheza tayari foul. Fred ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Regideso Bito. Subiri tuone, unawekwa katikati kule, cheza vizuri sana Guillaume Bita. Araujo fundi huyu, cheza vizuri sana kijana mdogo huyu ambaye anacheza mechi ya pili. De Baba Guillaume, offside tayari. Francois Zimbwe cheza kule, De Baba mwekea huku Mikalos, lakini mpira una spidi kweli kweli na tayari umezama nje, ule umetoka nje ule. Umezama, utakuwa ni wa kurusha kwa faida ya timu ya Regideso Bito. Esambo mwekea pembeni kwenye njia za kupita, Msombwango mu achezewa faulu na Araujo. Ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Alliance. So, nyuma mpira Francois Kolola anaucheza moja kwa moja kule, Onana sema amechezewa ndivyo sivyo, anasimama tu. Ni siku ya mateso ambayo haina furaha kamwe. Niyongabo Aaron anaweka mbele kule kujaribu kumtafuta Chama, anaucheza tayari Bita fundi Victor Donald Mikalos Asokolo cheza pembeni kule, ondoka na ball Freddy, hatari kwa lango ya timu ya Alliance, naiweka boli katikati huku, cheza ndivyo sivyo. Bita Guillaume nafasi ya wazi anashindwa, cheza ndivyo sivyo, wanaanza Tony Cruz weka katikati ya uwanja, ondoka na mali Mikalos amewekea Chama, Chama anamwekea Mikalos, anaucheza katikati, baba hey! Cheza ndivyo sivyo. Nafasi mbili ambazo tayari wamezikosa Alliance zinaonyesha moja kwa moja kwamba wameaga mashindano hawa.
Cheza ndivyo sivyo, nafasi ya wazi na ilikuwa ni moja kati ya nafasi ambazo wangemalizia tu, lakini wakaa amecheza ndivyo sivyo. Cheza nini Deblo? Sifa zote ungepewa kuliko kuzipa Mwenyezi Mungu. Sifa zote hii leo zingekuwa ni za kwako, lakini umeshindwa kufunga. Na tayari bado Jo cheza Araujo tena, cheza ile Esambo, wekea vizuri kwenye njia za kupita, anamwaga maji pembeni kule, cheza ndivyo sivyo, chukua mali Onana na jaribu kumwanzia Mekalos, cheza ndivyo sivyo, na mpira umezama nje, itakuwa ni wa kurusha kwa faida ya timu ya Alliance. Jafet Kapalata, Victor na magamaji katikati kule, Victor cheza vizuri sana golikipa. Uanza katikati ya uwanja, Zimbwe, Victor Kaskil poteza mali, Niyongabo Aaron anamwekea Chama, anaondoka kule Chama, asema acheza mpira Bita Zimbwe naweka uwanjani kule, mali inapita Kolola Kaskil anaichop katikati, lakini jaribu kucheza Araujo Esambo cheza vizuri sana, ekea kwenye njia za kupita Ngomwa Msombwa anadaka golikipa tari Onana Shukuru Jackson Tony Cruz Mekalos Tony Cruz kata kule, chezewa faulu tayari, cheza kule Zimbwe anaichop katikati, Niyongabo Aroni De Baba Bito hawataki sifa wao, wanaicheza nje tu. Mali ya kurusha kwa faida ya timu hii. Na tayari wanaambia zimeongeza dakika 5. Ana cheza kule Araujo, zimeongeza dakika 5 kwa ajili ya kukamilisha dakika 35 za kipindi cha kwanza. Niyongabo Aroni anaweka pembeni kule Davma, cheza nje na kabumbu itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Regideso Bito. Freddy ondoka na boli, aiacha nyuma, cheza kule Kaskil Sambo, Freddy Kaskil Eoba Esambo, cheza ndivyo sivyo, cheza vizuri kule Kaskile, cheza pembeni kule Victor Donald, fundi wa kabumbu, chezewa faulu tayari na Anaanza tayari Victor Kapalata Jafet anachezewa faulu tayari na Msombwango Mu. Ni free kick ambayo inawezekana ya mwisho kabisa ndani ya dakika 35 ambazo tulikuwa tunakuja kwa ajili ya kuhakikisha tunamaliza ubishi kati ya Alliance dhidi ya Regideso Bito, wakati matokeo bado ni 0-0. Zimbwe anauchop pembeni kule, Chama cheza vizuri sana, Guillaume Bita. Zimbwe Guillaume cheza pembeni vizuri, ficha mali naweka kule, anakataa Francois Kolola. Esambo cheza Msombwango Mu. Freddy cheza kule, anacheza ndivyo sivyo. Onana Mekalos de Baba Francois Bita anautupa kule na mashabiki wa Regideso wanasikika wakiwa wanakuambia kwamba mechi imeisha. Jafet cheza ndivyo sivyo. Tony Cruz cheza ndivyo sivyo. Ni foul, free kick. Ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Regideso Bito.
Dakika zishaisha, dakika zishaisha. Zishaisha dakika. Dakika zimeshaisha dakika.
Na wamepata free kick ya kufuta machozi.
Zishaisha.
Na subiri tuone Captain Fantastic Mekalos, baba wa imani, fundi wa kabumbu, ambayo ni nafasi ya mwisho kabisa, anajaribu kuwaita mababu zake, anacheza Jafet nje, inaenda nje ile, inakuwa ni off target. Mashabiki wa Alliance wanaonekana wakiwa wanaonyesha ishara ya kuondoka tayari, wakati matokeo bado ni 0-0. Ni Higuain Media na mimi ni Captain El Milagroso, nipo na Kevin nyuma ya kamera. Mpira unatafutwa, umeenda wapi? Tafuta mpira tu, inachukua dakika 1 na dakika 5 ambazo ziliongezwa tayari zimetamatika, na dakika 35 za kipindi cha lala salama, dakika ambazo tulikuwa tunakuja shangwe kweli kweli. Alliance wanabaki, AFD Maendeleo watacheza dhidi ya Ara ya kwanza, lakini Kajonde Bito wanacheza dhidi ya timu ya Feba Espoir. Hii ni Higuain Media, like, comment, share, subscribe kwa ajili ya kupata update zetu. Mimi ni Captain Eli Milagroso na Kevin nyuma ya kamera. Bye.
Higuain Media, burudani kwa wote.